Kiongozi yoyote wa kidini atakayefanya miujiza, uponyaji au baraka kwa njia ya udanganyifu kwa lengo la kuwaibia Wakenya wasio na hatia atakabiliwa na hatia ya kutenda kosa na kulipa faini ya shilingi milioni 5 za Kenya, sawa na shilingi milioni 104.7 za Tanzania, au kifungo cha miaka 10 gerezani au vyote viwili endapo mapendekezo ya kikosi kazi kilichoundwa na Rais William Ruto yatakubaliwa. Kikosi kazi hicho kilichojulikana kama Kikosi Kazi cha Rais kuhusu mapitio ya mfumo wa kisheria na udhibiti wa mashirika ya kidini nchini Kenya kimewasilisha mapendekezo ya kutoa ufafanuzi juu ya jinsi taasisi za kidini zitakavyosimamiwa. Mtandao wa Swahili Times umeripoti habari hiyo. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.